Wakenya wote, huyu mtu mwenda wazimu huyu Mr. Dorcas, vile anaongea, vile anasukuma watu wa mlima. Mimi nataka niambie watu wa mlima, tafadhali, nyinyi ni Wakenya, msiwekwe kwa mtaro na mtu mwenda wazimu. Sisemi ni lazima mtuchague, lakini vile anaongea, vile kila siku akitoa press yake ni ya mgawanyiko, ni press ya kuumiza wengine. Sasa imefika hata amekuwa Mungu, anasema sijui nani atachaguliwa, msichague sijui nani, msifanye nini. Wewe Riggy G, wewe Mr. Dorcas, Mungu ndiye anapeana viketi. Hata hii kiti mimi niko naye ni Mungu alinipatia. Na wewe ulikuwa mistaken, tulikosea from day one. Na mimi mwenyewe kwanza nataka niombe msamaha wa Kenya kwa sababu nilikuwa, I think, mtu mwenye nilikuwa nasukuma huyo mwenda wazimu akuwe naibu wa rais. Na ile wakati alikuwa naibu wa rais, siku ya kwanza, kama mnakumbuka kama wa Kenya, akiapishwa, mistake yake ya kwanza alianza siku ya kwanza. Na watu wengi hata kutoka nje walikuwa wanauliza maswali, huyu mtu alipata kukua naibu wa rais aje? Na ndio mimi nataka nikuambie wewe Mr. Dorcas, ni vizuri tulikufukuza. Na ni vizuri ulifukuzwa na hao unajaribu kupanga sasa hivi watawafukuza. Na uzuri hautawahi kanyaga kwa uchaguzi yeyote. So najua bado ungewafukuza kwa sababu wewe ulikuwa umewapangia hata ungekuwa naibu wa rais. So ni vizuri walikufukuza kwanza, ndio hata kama wao watakuja nyumbani mtakutana huko. Wewe ukiwa nyumbani. Na wewe ni mtu permanent pale nyumbani. Lakini mimi nataka niseme ndugu zetu kwa mlima wenye wako Rift Valley, wenye wako pembe zote za Kenya, mjue hapo ni kwenu. Ukiwa Turkana, ukiwa Bungoma, ukiwa Mombasa, ukiwa Eldoret, ukiwa Kapseret, ukiwa pembe zote zetu za Kenya, mjue hapo ni kwenu. Msifuate huyu wazimu, kwa sababu huyu anataka vita. Ukiona vile anaongea mpaka macho imefura, mpaka siku hizi anaongea akitetemeka, mambo yanatoka kwa mdomo yake. Sijuangi tu kama huyu Dorcas ni bishop ama ni pastor, na anaishi na huyu na mkanyi huyu mwendawazimu, hata amwambie ongea vitu iko na nini kidogo, iko na ratili kidogo, anaongea mambo mingi. Juzi nimesikia anasema ati Ol Kalou kulikuwa na watu walirepiwa. Can you imagine? Na una accuse polisi mwenye walikusaidia kufanya uchaguzi ya amani. Uma accuse akina Kawanjiku ati hawa ni wanye walete goons. Na wewe ndio ulikuwa umepanga goons, hata tuko na picha ile mabasi ulikuwa umetoa yote Nairobi ikasambaratika. Kwa sababu wewe unataka vita. Juzi nimesikia ukisema unataka kukusanya vijana wa Mount Kenya ndio kwa security yako. Mimi nataka nikwambie wewe Mr. Dorcas, ni ile tu sijui naibu wa rais wetu na rais, sijui kama wanasikianga ama wanaona, kwa sababu hii nchi iko na sheria na haiwezi wezekana mtu apite mahali kama vile huyu amefika kuchochea Wakenya mpaka anasema sijui ati atakuwa na vijana yake kwa sababu hataki sijui goons. Hiyo ndio goons. Hiyo ndio mambo hiyo yenye Wakenya hawataki kusikia. Wewe unachukua mtoto wa mtu unaenda unamlipa shilingi 1000. Alafu unasema ati hatutaki goons, utaprotectiwa na vijana wa Mount Kenya. Hiyo ndio vile vita ilikuja 2007 2008. Na mimi nataka nikwambie wewe, hautawahi kuwa anything. Kenya hawatawahi pigana siku nyingine. Kenya hawatawahi chukiana. Na hiyo niliona Ol Kalou juzi. Hata kama hawakutupigia kura, ila amani ilikuwa pale, ilikuwa juu sana. Hakuwa na chuki kwa sura ya mtu yote. Walikuwa wanatukaribisha sisi wote, wanatusikiza. Na mimi nataka niombe watu wa mlima, hata mkiwa na otherwise, msikubali twende barabara ya vita. Msikubali twende barabara ya kugawiwa kusema nyinyi watu wa Mount Kenya. Msikubali kuwekwa mtaro na mtu wako kwa mtaro tayari mwenyewe. Hiyo ndio maombi yangu kubwa, kwa sababu hii Kenya inafaa ukienda anywhere, ukienda Nyeri unajua uko nyumbani, ukiwa Nyandarua uko nyumbani, ukiwa anywhere uko nyumbani. Huyu mwenda wazimu ni Mungu alitusaidia tukamfukuza mapema, angeharibu hii nchi. Can you imagine hata kama wewe unamsupport, hata wewe mtu wa mlima mwenye unamsupport, Can you imagine kama huyu mwendawazimu angekuwa bado kwa serikali mpaka saa hii? Ni nini angefanya? Can you imagine huyo mwendawazimu kama angekuwa kwa serikali alafu atoke kwa mwaka kama hii, angeunganisha Wakenya wote. Kenya inaweza piganwa tena kwa sababu ya wajinga kama hawa. Lakini mimi nataka niombe Wakenya, tafadhali, tafadhali. Ile ilifanyika Nyandarua juzi kwanza ilinisaidia mimi as a person. Nikajua tuko wapi, tutajipanga vipi, tutaelekea barabara gani. Hiyo kwanza ilitusaidia. Mimi nataka niambie watu wa Nyandarua, nyinyi ni watu wazuri sana. Watu wa Ol Kalou, nyinyi ni watu wazuri sana. Maombi yangu kubwa, hii nchi ni kubwa kushinda sisi wote. Mimi naomba rais, kama ulisahau kusoma katiba ya Kenya, urudi usome katiba ya Kenya. Tuko na shetani wa Kenya anaitwa Mr. Dorcas Wamunyoro. Penye imefika lazima sheria ichukue mkono wake, kwa sababu hatuwezi ona mtu akijaribu kutenganisha watu, amechimba mtaro kubwa, anaingisha wengine, anasimama pale anaongea kama yeye ndio Mungu. Hiyo power uko nayo Riggy G ni temporary, muda kidogo tu hiyo yenye uko nayo hiyo. Najua sasa broking itakuingia sasa kuanzia juzi, umeshinda hii kura moja. Hii ingine yote sisi tumekuwa tukishinda tuna tweet congratulations. Sisi timu yetu tuli tweet congratulations immediately. Badala unyamaze, ndio hiyo sasa unatuzi wale walifanya siasa ya amani, wale walikusaidia wakati ile ingine ndio kwa naibu wa rais. Na mimi niombe msamaha sana kwa sababu mimi ndio nilikosea mali kubwa kwa huyu shetani huyu. Huyu mtu ni shetani wa nchi. Huyu mtu ni shetani wa nchi. Hata kama unaomba kura. Sasa hata ukijifanya ati sasa okay umesukuma watu ya mlima sawa. Hiyo kura ya mlima itakutosha wewe Riggy G kama ungekuwa unawania president na utatembea kwingine. Mara unaongea kuhusu Waluhya sijui nini, mara unaongea sijui kuhusu Wajaluo sijui nini, ulikuwa unasema siku nyingine hii maendeleo mnapeleka huko sijui, mara unasema maneno ya shares. Ndio hii sasa umefika kwa watu wako. Mimi nataka niombe watu wa mlima kwa heshima kubwa sana, muombe Mungu awafungulie macho, mkuwe na barabara nyingine, mkuwe na kiongozi mwingine. Huyu sio kiongozi, huyu ataweka watu wa mlima kwa mtaro. Na hiyo ndio nimeitana leo nikuje niseme, kwa sababu nimeona akikashifu ndugu zangu wenye walikuwa Ol Kalou, na hawa ndugu zetu wakati tulitoka Ol Kalou tumeshindwa, tulikubali tumeshindwa. Na nataka nirudie wewe Mr. Dorcas Wamunyoro, sisi tuliinua mkono, tulikubali huyo jamaa amekuja bunge, tutafanya kazi na yeye, wewe utakuwa tu Wamunyoro bado. Tulikubali. So wacha kutuzi watu, wacha kuongea kama wewe ni Mwenyezi Mungu, wacha kupeleka watu wa mlima kwa kona, wacha kuweka hawa wakuwe ni kama against Kenyans. No, hiyo hatuwezi kukubali. Kwa sababu ile hasara tulipata 2007, 2008 ni watu wajinga kama wewe. Ni watu wajinga kama wewe. Na ndio mimi nataka niseme nikiwa mmoja wa viongozi wa Bonde la Ufa hii na Kenya hii ya kwamba ndugu zangu tupendane. Hata kama uko na maoni tofauti, weka maoni yako vile unajua, lakini tusitusiane na tusisukumane ni kama sisi ni maadui. Hiyo ndio nimewaitia leo. Uko na maswali?
Swali moja mheshimiwa, kupendeza kijiji.
Yes.
Tumeona kuna baadhi ya wana washauri wa kisiasa, wadadisi wa kisiasa, Mutahi Ngunyi kwa mfano, ambao wanapendekeza kutokana na kile kilichofanyika Ol Kalou, pengine ni wakati umefika mwafaka rais aweze kuondoa wale baadhi ya viongozi, mawaziri kwa mfano wa Mlima Kenya ambao wako pale, ili aweze pengine kuangazia eneo lingine la taifa hili.
Yes. Maoni ya Mutahi Ngunyi ni sawa. Na pia kila mtu ako na anakubalika kulingana na mawazo yake. Mimi hapo siwezi jibu kwa sababu mimi sijaandiki mawaziri. Ule mtu anaandika mawaziri ni mtu mmoja anaitwa William Ruto. Mimi yangu ni kuanza kufikiria barabara gani tunapitia. Hii ya mawaziri kuna mwenyewe na yeye sio mwenda wazimu. Na nirudie pia nikwambie, kama ingekuwa mimi Sudi, singekubali mtu yote ambaye Kenya atolewe kwa kiti, kwa sababu ile kiti William Ruto anakalia kwa sasa, watu walichangia mali kubwa ni watu wa Mount Kenya. So wako na haki ya maendeleo, wako na haki ya hiyo fiketi, hata kama fiti ingine ikipatikana waongezewe, kwa sababu tusigange ajayo, tuseme yenye iko kwa sasa.
Watu wa Mount Kenya ndio walifanya William Ruto akakuwa rais wa Kenya. So sidhani kama hiyo inawezekana. Swali lingine?
Mheshimiwa, maswali mawili. Baada ya matokeo ya Ol Kalou, una marafiki wengi ambao ni wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wako ndani ya UDA. Haya matokeo huoni kwamba yamewapatia tumbo joto kuelekea 2027? Na kingine labda ni suala la vitu ambavyo vilipelekwa Ol Kalou. Labda wananchi wa kwa mfano Emurua Dikirr wanaweza kusema kwamba hawakuona serikali ikitumia mbinu sawia, kama kwa mfano kupeleka mattresses, gas cylinders, havikupelekwa Emurua Dikirr.
Hizo vitu za mattresses, gas cylinders, hata mimi napeananga hapa kila siku. Haujaona nikipeana kila wiki? Wewe uonangi mtandao nikipeana hizo vitu kila wiki, wheelchair nini nini. Hiyo ni vitu ya kawaida. Hiyo ilikuwa strategy ya kila mtu vile anafanya kampeni zake. Yeah. So hiyo isiwe ati ni discussion. Unajua ninaona hapo kwa mtandao watu wengi wanauliza hizo vitu. Inategemea uwezo wenye uko naye. Huwa mimi napeana hizo vitu kila siku. Yaani nimezoea. So kwani Ol Kalou ni mpya? Ol Kalou sio mpya. Ol Kalou tulipewa mpaka viatu ya wamama. Lakini walipiga kona. Na wako na haki kwa sababu hii serikali ni yao. Swali lingine?
Ile swali lingine ilikuwa ni wabunge ambao bado
Vyo ndugu zangu wenye walikuwa wamesoma na chama. Mimi nataka nikuambie hawa viongozi wote ukiwaona vizuri wenye walikuwa wamesimama na sisi, najua unasema wameingisha baridi tumbo joto, lakini hata hivyo hawa wako correct. Wewe nikuulize, hii ni serikali hao watu walitafuta, hii ni serikali hao walilete, so waondokee serikali wafuate ule mwendawazimu wao wote. Nani ni mwendawazimu kati ya hawa hii group ya kina Ichung'wah na Wamunyoro? Najua siku nyingine watajua. Unajua entitlement ni kitu mbaya sana, inafanyanga unakuwa kibofu. Hawa watu ndio walitafuta hii serikali, serikali ni yao, hawangeondokea wote. Lakini ikifika wakati kama wanaona kuna mahali anasema na achaguliwe, hakuna shida yote. Hii dunia haiwezi kuisha. Lakini they are correct. Hawa ndio watu unafaa kuwapigia makofi. Sasa ule, wacha nikuulize, ule mwendawazimu akiwa naibu wa rais kwa mwaka 2, nionyeshe kitu moja alifanya yenye anasema leo kwa Mount Kenya alisukuma na akafanya. Si kazi yake tu ilikuwa uchochezi. Sijui Ndindi amefanya nini? Sijui Ichung'wah amefanya nini? Sijui mbona mnakaribisha huyu hivi? Sijui mbona ule anatembea Kenya namna hii? Mara anaiba mahindi pale, mahindi mbaya analete. Vitu mingi ya upuzi. Ule mtu ni mjinga, hata huwezi ukaombea mimi na huyo mtu mara 500. Mimi ningekuwa naibu wa rais ningefanya vitu mingi sana. Hiyo mtu ni mtu kasia. Endelea.
la mwisho, lakini baada ya matokeo ya Ol Kalou, labda serikali ya UDA na wale ambao wanaamini katika uongozi wa Rais William Ruto, unaweza kuambia nini wafuasi wao ambao wanaamini kwamba huu ndo unafaa kuwa mwelekeo kuelekea katika uchaguzi?
Nikwambie, mimi nawaambia ndugu zangu, kwanza wajue uchaguzi sio sisi binadamu. Tunaomba kura, tunafanya mipango ya Mungu ndio itatuelekeza sisi wote. Na hawa jamaa, I can assure you 100% hawawezi potea. Hawawezi potea. Sisi hapana wajinga sana. Ol Kalou ni mzuri sana, ili tufungua macho. Sisi hapana fala. Ehe, tuendelee. Nani mwingine?
Mheshimiwa, mimi nina swali la mwisho labda kwa upande wangu. Kulingana na vile kura zimepigwa na nyinyi mkatokea mkasema kwamba mmekubali kushindwa.
Yes.
Uchaguzi ambao unakuja, tuseme mtu ameshindwa, mnamuadvise nini mapema? Kwa sababu ninajua kwamba Kenya watu wakubalingi mtu ameshindwa, na nyinyi mlijitokeza, unasemaje?
Nataka waangalie uchaguzi yote yenye tumaye shindwa, sisi tunakubali. Uchaguzi yote lazima ukubali. So unajua watu wengi wanasemanga wameibiwa, yani hiyo ni kujiconsult. Unajiconsult tu na usema unajua kama ningefanya hivi lakini fulani aliiba hivi. Nini? Ile kitu mimi naambia tu kila mtu, ukishindwa na uchaguzi, hiyo sio shida, hiyo sio mwisho ya maisha. Kama wewe umekuwa na akili mpaka umesema unaenda kuomba kura, hauwezi kuwa na akili hata ya kutafuta kununua makaa na kazi nyingine na ufanye na biashara endelee na watoto wakule. Hiyo sio mwisho ya maisha.
Asante mheshimiwa, labda nimalize kabisa. Wanasema tetezi zinasema kwamba ile uchaguzi umefanyika ule mlifanya, anasema pia ambao unakuja utakuwa hivyo.
Wanasema watu wa two term watashindwa. Wewe unasemaje kwa hiyo?
Mimi nataka nikuambie huko bado ni mbali sana, one year bado ni mbali sana. Na hii siasa, si mimi nimechaguliwa sasa mara ya tatu. Eh? Si watu wengi wamechaguliwa mara moja, mara mbili, mara tano. Hiyo siku ikifika turudi hapa tuje tuongelee hapa. Yeah. So usigange huko mwaka, nani alikwambia utafika huko kwanza?
Mheshimiwa, swali langu hapa.
Yes.
Bado watu wanasema mungeshindwa kule Ol Kalou. Wanasema viongozi ndio walitumia maybe kiburi, yani walionekana kuwa kiburi sana, ndio maana mkashindwa. Sababu nimeona hata wengine leo wakisema.
Ol Kalou kulikuwa na mambo mengi. Labda tulikuwa na shida na candidate, mara tulikuwa na shida zetu nyatujui. Hiyo ishapitwa na wakati. Ule jamaa wa DCP alishashinda. So tupangane mbele. Huyu candidate wetu, hii serikali ni kubwa, tutatafutie mahali akae na watoto yake, maisha iendelee. Yeah. Maisha so.
Mheshimiwa, niko na swali. Mashujaa Day inakuja Eldoret. Maoni yako ni gani kuhusu Mashujaa Day?
Yes. Wachana na maneno ya mashujaa, si mashujaa tutaenda huko. Wewe uliza maneno hii ingine ya dunia. Naona nyinyi mmekwama, hamna maswali ya kuuliza. Asanteni sana.
Swali moja, mheshimiwa.
Yeah.
Uchaguzi hii labda imerudisha confidence ya IEBC kwa Wakenya.
IEBC haikuwa na makosa. Si ni ile tu ukishindwa, kama mimi nikishindwa leo naanza kublame IEBC, naanza kublame sijui nini, lakini IEBC haijai kuwa na makosa, hata ile zingine zote haijai kuwa na makosa. Kwa hiyo unajua hata 2007, 2007, 2008 tukipigana tulikuwa wajinga. Wewe unajua Raila Kibaki alishinda kura na kura 200,000. Si ni kuchocheana tu kwa hii radio na hii ujinga hii, unaona kama hii mshensi Riggy G ndio inaletanga hiyo shida. Lakini IEBC haijai kuwa na makosa. IEBC inafanya the correct thing. Yeah.
Kuna swali moja kwa mheshimiwa kuhusu mambo na wahuni na swali lingine linahusu umaarufu wa Gachagua.
Uh-huh.
Amuoni ya kwamba Gachagua na chama chake cha DCP kushinda katika eneo la Ol Kalou ya kwamba imempa umaarufu na ni inawatia tumbo joto. Swali la pili, umezungumzia swala la wahuni, the goons. Amuoni ya kwamba kwa sababu kutoka kwa accusation yao wanasema ya kwamba mna double standards, pia nyinyi mnaleta wahuni.
Sasa hiyo confirm na polisi, hiyo ni kazi ya polisi. Lakini hiyo yenye umesema amepata confidence kwa sababu ameshinda. Of course atapata viketi kama 10 20, hii haina shida, kwani yeye ni mtu ya kwanza. Wewe umewahi sikia Kenya hii wamepigia chama moja? Si chama ni kama 30 na kila mtu anapata. Kuna hata chama ya baba na baba na anapata. So hii sio news. What is news here?
Swali lingine mheshimiwa,
Uh-huh.
tuliona juzi kabla hiyo kura kuna some wakazi wengine kutoka Emurua Dikirr walikuwa wamevisit kwa Munyoro pia wakaongea mambo yao kadhaa.
Yeah. Wale walifisi wa Munyoro kutoka Emurua Dikirr, hiyo ni haki yao. Na hii Kenya ni demokrasia. Lakini ukichunguza watu vizuri kwa kuanya na yule mtu ya nywele mwenye anachomanga nywele, si unaona ni mwenda simu tu laini moja na huyu mwenda simu. Hiyo watu wao uliona wakiwa ile wa Emurua Dikirr walikuwa huko, wao ungeona tu hawa vizuri. Eh? Watu wameacha mahindi wanaenda kuomba. Okay, hiyo sio swali ya kuuliza. Hawa ni wauni tu wa kawaida yani. Asanteni. Nyama.